Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Karibu niweze kukaribisha tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri ambapo tumeweza kupatana hapa ndani ya Sport Leo. Story kubwa kwa leo ni taarifa ambayo inahusiana na Yanga yaingia anga za beki wa Zambia. Je, ni beki gani huyo anayetajwa kuingia kunako anga za klabu ya Young Africans? Niweze kusi tuweze kubaki na mimi kupitia hapa ndani ya Sport Leo, niweze kujuza undani wa story nzima ambayo inahusiana na beki huyo. Na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile stori zetu ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Sport Leo. Imeelezwa kuwa mabosi wa Young Africans wapo kwenye mpango wa kuipata saini ya beki wa zamani wa klabu ya Nankana FC ya nchini Zambia, Hassan Kessy, ambaye kwa sasa anakipiga ndani ya Mtibwa Sugar. Hassan Kessy ambaye aliweza kusaini dili la miaka miwili ndani ya Mtibwa Sugar kwenye usajili wa dirisha kubwa kabla ya kutua ndani ya kikosi hicho kilichokuwa chini ya Zuber Katwila, alihusishwa kujiunga na Yanga kabla ya dili lake hilo alijabuma. Kwa sasa Mtibwa Sugar inanolewa na kocha msaidizi Vincent Barnaba, huku Katwila akiwa zake ndani ya Ihefu FC. Habari zinaeleza kuwa Yanga inataka kuimarisha zaidi kwenye safu ya ulinzi, hasa baada ya mshambuliaji wao Michael Sarpong kuanza kupata muunganiko na wachezaji wengine, ambapo wakiwa wameweza kufunga mabao manne hadi sasa, ambapo mshambuliaji huyo aliweza kufunga goli lake la nne kunako mchezo wao dhidi ya Ruvu Shooting. Hassan Kessy alikuwa kwenye mpango wa Yanga hata kabla hajarejea ndani ya Mtibwa Sugar, ila kuna mambo hayakwenda sawa, jambo lilopelekea akaibukia huko aliko. Hata dili lake la Nankana aliachana nalo kwa kuwa ofa alikuwa amepewa ofa ndani ya Yanga, hivyo bado kuna mpango ambao upo wa kumrejesha kikosini, mambo yakiwa sawa atarejea, ilieleza taarifa hiyo. Ofisa uhamasishaji wa Yanga Antonio Nugaz amesema kuwa wamejipanga kufanya vizuri kwenye ligi, hivyo watashusha majembe ya kazi. Hayo ni maneno ya Nugaz kwamba kwa msimu mpya kabisa wameweza kujipanga vizuri, kikubwa ni wao tu kusubiri ripoti ya kocha. Hapa namzungumzia Mrundi Cedric Kaze. Tukiachana na taarifa hii ambayo inahusiana na beki huyo Hassan Kessy, tuweze kusalia kunako klabu hiyo ya Young Africans tukitazama taarifa ambayo inahusiana na nyota Saidi Ntibanzokiza, kiungo mshambuliaji mpya wa Yanga, raia wa Burundi. Saidi Ntibanzokiza ametamba kuwa uzoefu alionao kutokana na kufanikiwa kucheza ligi mbalimbali duniani ikiwemo barani Ulaya utamsaidia kufanya vizuri kwenye ligi kuu bara msimu huu. Ntibanzokiza alisajiliwa na Yanga baada ya kuonyesha ufundi mkubwa akiwa na jezi ya timu ya taifa ya Burundi iliyoibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Taifa Stars Oktoba 11 mwaka huu kunako uwanja wa Mkapa, huku nyota huyo akifunga bao hilo la pekee kunako dakika ya 86 ya mchezo. Nyota huyo wa zamani wa Vital'O ya Burundi na SMKN ya Ufaransa amewahi pia kucheza soka katika nchi ya Kazakhstan, Uholanzi pamoja na Uturuki. Akizungumza na moja chombo cha habari hapa nchini, Ntibanzokiza alisema kwamba tangu mwanzo nimeweka wazi kwamba ninayo furaha kubwa kujiunga na kikosi cha Yanga, hasa kutokana na ukubwa wa historia ya klabu hii, sio tu kwa Tanzania bali hata Afrika kiujumla. Ni jambo zuri kuona tunaongoza msimamo wa ligi kuu mpaka sasa na inadhihirisha juu ya ubora wa kikosi tulichonacho. Nimejipanga kushirikiana na wenzangu na kuongeza ule ujuzi nilionao kutokana na uzoefu wa kucheza kwenye ligi mbalimbali kubwa duniani ili kufanya vizuri na kuisaidia Yanga kufikia malengo yake msimu huu. Hayo ni maneno ya kiungo huyo mshambuliaji Saidi Ntibanzokiza